Siku nyingine mpya, asubuhi mpya, ambapo tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu na ambapo mimi niko hapa ili kukukaribisha katika kipindi chetu, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho huwa tunakifurahia, kipindi ambacho yani kupitia kwake huwa tunaanzishwa siku yetu ikiwa ni ya maana, siku yetu ikiwa na baraka, siku yetu ikiwa yani matumaini yetu yakiendelea na kuwekwa yani upya kwa sababu ya yale mafundisho na maombi ambayo tunafanyiwa kupitia hiki kipindi ambacho ni Manyunyu ya Baraka. Je, uko tayari? Ninaamini kwamba uko tayari, maana ninajua kwamba ulikuwa unakingoja kwa sana ili ukaweze na kuanzishiwa siku yako ikiwa ni ya baraka. Hivyo basi, karibu sana. Tuendelee na kufundishwa mengi asubuhi ya leo naye na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate. Nikitumai kwamba uko tayari kabisa ili ukaweze kutap tap tu baraka za Mwenyezi Mungu ambazo asubuhi ya leo tutaweza na kuzipokea kwa wingi. Karibu.
Asante. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia mtazamaji wangu. Kwa hivyo naomba hili nipate kukukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa pamoja, tukapate kuinuliwa kwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji wangu, ili Mungu akatusaidie tupate baraka na tuendelee na kuzidi kuinuliwa. Neno la Bwana twalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume na mlango ni wa 10, tusome mstari wa 34 tufike 35. Na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika taifa mtu amchaye na kutenda haki hukumbaliwa naye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. E Mungu, twaomba hili ukapate kutenda vyema katika maisha yetu. Baba, nena nasi kwa maana tuko tayari Baba Jehova kusikia kutoka kwako. Baba, nami naomba ukanisaidie Yesu nikanene kupenda kwako na vile ambavyo Jehova umeandaa Jehova asubuhi ya leo. Baba, hakikisha unipe kunyamaza na kuketi chini. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji wangu, naomba hili tujifundishe jinsi ya kukumbaliwa na Mungu. Jinsi ya kukumbaliwa na Mungu. Kwa maana katika ulimwengu ambao tunaishi, watu wengi wamejaribu na wanang'ang'ana sana ili wakumbaliwe na watu, na hili kwa sababu ya kutaka wakumbaliwe na watu, wengine wameenda kando na mapenzi ya Mungu, wengine wameacha njia za Ukristo, wameanza njia zingine ambazo hastahili. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba ili tujifundishe kukumbaliwa na Mungu, kwa maana utakapo kukumbaliwa na Mungu, basi kuna mambo mengi ambayo yatakuwa baraka kwako. Na hivyo naomba ili niongee mambo manne hapa ambayo yatazidi kuendelea na kutuinua na kutujenga ili tuishi maisha ambayo ni ya kukubaliwa na Mungu, wacha wanadamu. Jambo la kwanza, tumuamini Mungu pekee, kwa maana yeye hana upendeleo. Huyo Mungu ambaye tunamwamini ili tuwe karibu naye na tuendelee na kuzidi kumpenda huyo Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba ili Petro afungue kinywa chake. Katika kitabu hiki, kifungu hiki, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amekataliwa na kutengwa, lakini Mungu akaona ndani yake kuna matendo mema, anafanya kazi njema, Mungu akamkubali. Na kwa sababu hiyo ndivyo naomba mtazamaji wangu asubuhi ya leo tujue ya kwamba ni vizuri kumtumainia huyo Mungu pekee, kwa maana ni yeye pekee yake, hana upendeleo. Mtu anaweza kuwa na upendeleo, mtu ana uwezo hata wa kufanya mambo ili afurahishe wengine na wewe mwenyewe unaumia. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba ni vizuri tujue ya kwamba Mungu hana upendeleo, si kama mwanadamu. Mwanadamu kuna mambo mengine ana udhaifu, lakini Mungu anasimama na haki. Mungu anasimama na anatenda lile ambalo ni sawa sawa na mapenzi yake. Jambo lile lingine, hata watu wanapokukutenga, usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Watu wanaweza kukutenga na wakuache na umbaki peke yako. Hata vile vile ukiwa peke yako, usimwache Mungu. Mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba na ninaamini ya kwamba hata watoto wanaweza kukuacha. Ninaamini ya kwamba watu wa familia wanaweza kukuacha. Ninaamini ya kwamba hata kijiji kina uwezo wa kukuacha. Lakini amini Mungu ambaye alikuumba, kuwa karibu naye, kwa sababu wakati utakapokuwa na huyo Mungu, atafanya hao watu wakupende, atafanya hao watu wakuwe karibu nawe. Kwa hivyo usikate tamaa ama kukufa moyo watu wanapokukutenga. Jua ya kwamba Mungu ambaye alikuita atakusaidia, atakuinua, atakuendelea na kukutia nguvu ili usimame. Jambo lile lingine, tuzidi kumcha Mungu na kutenda haki mbele yake, mbele yake huyo Mungu. Kwa sababu tunaposimama na kumcha Mungu na kutenda yale ambayo ni haki, Mungu ataneemesha neema kwako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa maana unamcha huyo Mungu. Tuendelee na kumtumikia Bwana, tumwabudu, tuendelee na kumsifu wale ambao wamebarikiwa na kumwimbia Jehova Mungu na nyimbo za sifa. Tuzidi kufanya haya, kwa maana tunapoendelea na kumcha Bwana na kutenda lile ambalo ni sawasawa na mapenzi yake, basi huyo Mungu ataenda pamoja nasi, atatuinua, atatubariki, ataendelea na kuneemesha uwepo wake kwetu. Watu vile wanakuona vibaya, Mungu anaonyesha uwepo wake. Hao watu wanakuchukia, wanakupenda. Kazi ambayo imepotea unaipata kwa sababu ya kumcha Bwana na kutenda haki ambayo Mungu anatenda. Jambo la mwisho, tufanye uhusiano wetu na Mungu uwe mwema ili tubarikiwe na yeye. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, kama tunahitaji baraka zitoke kwa Mungu, lazima uhusiano wetu na Mungu ukuwe mzuri, ukuwe mwema. Kwa maana watu wengine wanafanya mambo mengine, hata Mungu anaenda mbali na wao, wanateseka, wengine wanalia, lakini ni kwa sababu yao wenyewe walienda mbali na Mungu, naye Mungu akaenda mbali na wao, na wanaendelea kuteseka. Lakini asubuhi ya leo Biblia inatuhimiza ya kwamba ni vizuri uhusiano wetu na Mungu uwe mwema, kwa sababu ukikuwa mwema, Mungu atatubariki, atatuma mtu mahali ambapo wewe hujui akuje Akubariki, atasimama nawe mahali ambapo unaona hakuna njia, aifungue, kwa maana ana uwezo huyo Mungu, sio kama mwanadamu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tuamini ya kwamba wakati tunapokaa maisha haya, jaribu kumpendeza Bwana, jaribu kutembea na Mungu, jaribu kuendelea na kufanya uhusiano wako ukuwe mwema na Mungu, naye Mungu mwenyewe atakuinulia, atakukubali, ataendelea na kukuinua kiwango kwenda kile kingine, kwa maana yuko pamoja nawe. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tuendelee na kusimama na huyo Mungu na atatenda vyema katika maisha yetu. Mungu atubariki na abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, umetenda vyema kwa sababu tumesikia neno lako kulingana na mapenzi yako. Fuatilia neno lako, kwa maana Mungu tunaomba ili tukubaliwe nawe, kwa sababu ulimwengu huu ambao tunaishi nao mambo mengi, unao watu wengine ambao Jehova hata tunapojaribu kufanya uhusiano wetu ukuwe mwema nawe, hata wanasimama wanaturudisha nyuma. Yesu, tunaomba tutie nguvu, tuone hakika tukifikia kiwango cha kukaribiana nawe. Asante Yesu, kwa maana utatubariki na pia mtazamaji wangu utamuinua. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mungu hana ubaguzi. Yaani Mungu tena hana upendeleo. Mwenyezi Mungu anatupenda sisi wote. Kupitia kwa kinywa cha Petro hapa, aliweza na kuona na kujua kwamba kumbe wokovu ni wa kila mtu. Wokovu si ati ni wa kabila fulani. Wokovu si ati ni wa watu fulani. Si ati ni wa taifa fulani. Lakini Mwenyezi Mungu wokovu wake ni wa kila mtu, taifa yeyote ile. Yani kila mtu, kabila yeyote ile. Bora tu mtu awe ameweza na kumcha tu Mwenyezi Mungu, ameweza na kumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yake. Mwenyezi Mungu amemkubali. Huyo mtu ameweza na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyo mtu akikubali tu Yesu Kristo hivi, hata Mwenyezi Mungu ameweza na kumkubali. Wokovu ameweza na kuupokea. Hivyo basi hapa tunahimizwa kwamba tuweze na kueneza upendo wa Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu ana upendeleo, tukijua kwamba wokovu ni wa kila mtu. Tuache ubaguzi. Tuache kuona kwamba hawa ndio wameokoka zaidi. Acha kujiona kwamba ni kama wewe umeokoka zaidi kuliko watu wale wengine. Wokovu tu ni mmoja tu. Si ati wewe ndio, yani ni kama tunapima tu na percentage fulani. Wokovu ni wa kila mtu. Usije ukaanza kusema kwamba ili kanisa hakuna wokovu. Kuna kanisa ambalo huwa linaokoa Yesu mwenyewe. Wokovu unapatikana kupitia kumkubali Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna kusema kwamba hii religion ili dhehebu hawajui wokovu. Watu pale huwa hawaokoki. Hapana, wewe mwenyewe ndio hujaokoka. Kama unaanza kusema kwamba mahali nilikuwa ile kanisa hakuna wokovu, ni wewe hukuwa umeokoka. Ni wewe hukuwa umemkubali Yesu, sio kanisa. Maana wokovu uko kila mahali. Wokovu ni wako kupitia kumkubali Yesu Kristo mwenyewe. Tuache kueneza tu yani uvumi na kuona wale wengine hawafai. Ni kama ufalme wa Mungu ni wetu. Yes, ni wetu, lakini tuache kubagua tu wale wengine. Hata wao wanatafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tujue kwamba yani wokovu ni wa kila mtu. Yule ambaye yuko tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Akikombolewa, amekombolewa. Kanisa linaitwa kuwa sehemu ya umoja na kukumbatia watu pamoja, kukumbatia watu wote kama Mungu anavyokubali wote.
So wakati ambapo tunahudumu pale makanisani, usije ukawa ni yule ambaye anatumika na shetani kutupilia watu mbali na kuona kwamba hawa ni kama hawafai, hawajaokoka. Wale watumishi wa ile dhehebu, wachana na wao, hawahubiri wokovu. Achana, acha ubaguzi. Yesu ndiye huokoa na Mungu anatukumbatia sisi wote. Pili, anatukumbatia, anatujali sisi wote, pia nasi wakati ambapo hata sisi watumishi, hata sisi waumini, sisi wote tuache kueneza chuki. Unahubiri Injili lakini unaeneza chuki. Wacha kuona wale wengine ni kama hawafai, ni kama wewe ndio tu unafaa. Hapana, wokovu ni wa kila mtu, kila taifa, kila kabila. Na kuna huyu ndiye mzuri zaidi na huyu sio mzuri. Tueneze upendo, tukumbatie wote, tukumbatie wote kama vile ambavyo Mungu mwenyewe alitukumbatia sisi wote. Bye bye.